Arusha hapa nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na hii leo Young Africans anaalikwa kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain Gate. Tupo na wadudu kutokea Arusha, watuambie wao Young Africans wamepokeaje na wana nini cha kuzungumza. Bwana vipi?
Shwari kabisa brother.
Uko sawa sawa?
Fresh kabisa.
Majina yako?
Naitwa Hamisi Elias.
Hamisi Eliasa.
Yeah.
Bwana, Yanga kwanza yupo hapa Arusha. Kuna tofauti gani unauona Yanga akiwa hapa kama timu yako na Yanga akiwa hayupo Arusha?
Yaani kama timu yangu mimi nimejichukulia sare kwa sababu nilipotoka huko mbali nimekuja hapa. Nimeuza viazi vyangu kama gunia mbili. Nikasema ngoja kumuona Okello live.
Yaani umeuza viazi gunia mbili uje muone Okello.
Kama gunia mbili je kumuona Okello hapa.
Bwana.
Kwa lazima Okello afunge goli tatu.
Wape.
Na viazi vyake ba lazima nimfikishie huko alipo.
Lazima avipate.
Lazima avipate.
Kwa hiyo Yanga pia ukiacha kushabikia ni fursa hiyo.
Ni fursa hiyo.
Kuna fursa ya kwako wewe binafsi, lakini pia kuna mapenzi yako kupitia hiyo hiyo fursa. Kuhakikisha unapata unachokitaka ili uende ukaiangalia Yanga.
Ndio maana nimetoka huko mpaka nimekuja huko.
Sawa sawa. Uko vizuri lakini.
Niko vizuri kabisa.
Leo Fountain Gate hapa leo sasa uwanjani tukienda hapo kwenye pitch.
Yeah.
Ukipoteza leo bana unazidi kumwacha Simba akae pale juu kileleni.
Ni kweli.
Ukishinda unarudi kileleni bwana kama kawaida.
Narudi kileleni.
Fountain Gate anasema anatumia mgongo wako wewe kuhakikisha acheze playoff anabaki ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Kwa hiyo leo kazi unayo.
Kazi ipo lakini na mimi najiamini. Najiamini sana mimi kama Yanga. Najiamini kabisa kwamba leo yani point tatu hazisumbui. Na dakika 20 Okello na goli 2.
Fountain Gate hawa hawa
Hawa hawa. Yaani
waliosema wanatumia mgongo wenu kubaki ligi kuu.
hawa hawa. Mpaka ifika dakika 20 goli 2 zipo. Mpaka dakika 90 goli 3. Tunatoka napeana viazi vya watu, mimi naenda zangu nyumbani.
Unampa Okello viazi vyake.
Nampa Okello viazi vyake, mimi naenda zangu nyumbani.
Viazi gani vitamu mviringo?
Viazi mviringo kule ndo vinalimwa, kule ni vingi. Yaani kule sio vya kuuliza. Unajua huku hivi mjini unaweza kuona vile viazi kama ni adimu. Yaani kule kwetu ni vingi. Yaani kule viazi vya kutosha. Kwa hiyo nimeuza viazi vya viwili nikasema ngoja leo ngamwangalie Okello. Na vingine nimembebea, anajua mimi nilivyoviweka.
Lakini umebeba.
Lakini nimebeba, anajua mimi nilivyoviweka.
Kuhusu viko wapi tukuachie wewe.
Niacheni mimi.
Sawa sawa.
Basi.
Sasa ikitokea leo mambo hayajaenda sawa, viazi hivyo utarudi navyo kweli au itabidi tu umpe?
Hapana, kwa sababu nimekuja kama zawadi. Zawadi ya wiki. Kwa mfano ikitokea japokuwa haiwezi tokea. Kwa mfano ikitokea basi itabidi nimkabidhi mzigo wake tu, mimi niende na mambo mengine.
Nini kinakufanya unajiamini hivyo? Kwa sababu nikipita huko mtandaoni, sawa, wachambuzi wanasema bana nyinyi hamcheze vizuri bana. Nyinyi bana hamcheze vizuri bana.
Hamna kucheza vizuri na kutokucheza vizuri pia ni aina ya matokeo. Na kufungwa pia na kushinda na kudraw pia ni aina ya matokeo. Kwa hiyo lazima kuwa mshabiki, lazima uelewe hivyo vitu. Kwa hiyo itakapotokea hivyo itakapotokea, lakini point tatu lazima tuzipate. Yaani hiyo ni uhakika zaidi. Sasa.
Mechi ambayo mlicheza hapa na TRA ilisha bila bila.
Bila bila ni kweli. Na sasa hivi huko yani tunaweza kuzichukulia huko.
Na mnamsubiri TRA kule Dar es Salaam.
Tunamsubiri TRA kule Dar es Salaam.
Hamjamalizana naye.
Hajamalizana naye. Yaani bado tunataka kuchukua point zetu za kutosha.
Leo natamani kumuona nani bwana ukiachana na Allan Okello ulimletea viazi? Nani mwingine natamani kumuona akiwaka akishine hapo kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid?
Ni kawaida Pacome Zouzoua. Pacome. Yeah.
Pacome Zouzoua. Pedo.
Pedo.
Hatari. Sawa, neno moja kwa Pacome Zouzoua.
Neno moja, mkataba unaendelea. Mkataba unaendelea. Mkataba unaendelea.
Wa nani?
Wa Pacome.
Hizo mbona kama unataka kusema kitu hivi?
Hamna shida. Hamna shida yote.
Kwa nini mkataba uendelee? Kuna sehemu alikuwa anataka kwenda?
Hamna. Kama itatokea labda ataenda. Lakini hamna. Bado Yanga bado yuko sana.
Yupo sana. Sawa bwana, kila la heri.